Chief alikuja kwangu akachukua bibi wangu akaenda kurape huko kwa shamba. Alianza Sunday akiandika hiyo message. Saa akaandika on Sunday uko peke yako. Aha, na akaendelea hivyo akapigia bibi yangu simu, bibi yangu anakata simu. Chief anakuja mpaka kwangu, anarudi. The next day anakuja on Tuesday, anakuja mpaka kwangu, anakuja kupeleka bibi wangu mpaka kwa shamba. Ilikuwa saa 10 hivi akifanya hiyo maneno. Saa jana nilipata message kwa bibi wangu na leo alikuwa ametumia pesa shilingi 327.
Na si mara moja, hata kubali kwingi kutoka jirani, kutoka everywhere huku. Hao watu wote wanalalamika juu yake na sababu yake. Kwa hivyo nataka leo kama imepatikana hivyo na ushahidi imepatikana, nataka sasa leo nisaidiwe ili nichukue jukumu ya wote. Kuna walalamishi wengi, wache niwe leo mfano wa kuchukulia hiyo sheria. Na waomba serikali iangalie hii mambo na itusaidie kikamilifu. Huyo chief amefanya mambo mingi huku. Sasa tunataka haki itendewe msichana wangu.